Mambo vipi mwanafamilia wa Mshindo TV? Ni siku nyingine na mara nyingine tena tumepata good time ya kuendelea kusikilizana tena kupitia Mshindo TV kwa lengo la kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea Mshindo TV, tunakusihi uweze kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati. Mamlaka kutoka nchini Iran mapema hii leo imekumbushia kuwa adhabu ya kumchapa viboko 99 nyota ya kimataifa kutoka nchini Iran CRISTIANO RONALDO bado iko pale pale na wala haijafutwa. Na mamlaka leo hii imesisitiza adhabu hiyo ya kuchapwa viboko 99 kwa CRISTIANO RONALDO baada ya waandishi wa habari kuhoji kuwa adhabu hiyo kama imeshatenguliwa dhidi yake. Na mamlaka hiyo kutoka nchini Iran imesema kwamba adhabu hiyo bado iko pale pale na haiwezi kutenguliwa kwa maneno bali itatenguliwa kwa vitendo. Na ikumbukwe kuwa sababu ya Iran kutangaza adhabu ya kumchapa viboko 99 CRISTIANO RONALDO ilianzia mnamo mwaka jana, mwaka 2023, wakati ambao CRISTIANO RONALDO alipoenda Iran kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Asia, na alipofika ndani ya taifa hilo alimkumbatia mwanamke ambaye sio mke wake. Na kwa mujibu wa sheria za taifa la Iran, kitendo cha kumkumbatia au kumbusu mwanamke ambaye sio mke wako ni kosa kwa mujibu wa sheria, na adhabu yake ni kuchapwa viboko 99 hadharani. Na kwa sasa bado Iran inashikilia msimamo wake juu ya adhabu ya CRISTIANO RONALDO, na kitu ambacho kinapelekea hadi hivi sasa adhabu hiyo haijatekelezwa ni kwamba muhusika kwa sasa yupo nje ya mipaka Iran. Lakini siku yote na muda wote CRISTIANO RONALDO atakapowasili kwenye taifa la Iran, bado adhabu ya viboko inamsubiri pale pale. Kwa hichi ambacho kinaendelea kati ya mamlaka kutoka nchini Iran pamoja na CRISTIANO RONALDO, wapo baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ni ngumu taifa la Iran kumchapa viboko CRISTIANO RONALDO, lakini wapo ambao wanaisifu mamlaka kutoka nchini Iran kwa kusimamia misingi ya sheria na hapo tayari kumwona mtu yoyote anaivunja au anajaribu kuchezea sheria za taifa la Iran. Kwa hichi ambacho kinaendelea kati ya Iran pamoja na CRISTIANO RONALDO, mtazamo wako ni upi? Unaamini kwamba kuna siku Iran watakuwa na uthubutu wa kumchapa viboko 99 CRISTIANO RONALDO ama inakuwaje hapo? Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.